Hapo ulipo sasa hivi, ukinywa pombe tabia yako inabadilika. JuaHili. Watafiti wameweza kufanya utafiti na kugawanya tabia za wanywa pombe katika makundi manne. Yes, makundi hayo ni Mr. Ernest Hemingway, kundi la kwanza, lakini kundi la pili hawa wanaitwa The Mary Poppins, na kundi la tatu hawa wanaitwa The Nutty Professor. Kundi la nne hawa ni Mr. Hyde. Yes. Unapokunywa pombe tabia yako hubadilika na kuwa katika mojawapo katika makundi haya manne ambayo nimekutajia. Hebu tuangalie sasa sifa za haya makundi. Kundi la kwanza ambalo Mr. Ernest Hemingway, hili ni kundi ambalo watu hao wakinywa pombe wanakuwa normal, yani hawana madhara yoyote katika jamii. Ni watu ambao wanaweza akanywa pombe akatulia na pia anaweza kumaintain mazingira yoyote. Ni watu ambao bado wanaweza wakainteract na jamii sawa sawa kabisa. Pengine watu hawa wanaweza wakanywa pombe wakaenda kulala kabisa. Yes. Lakini kundi la pili, hawa the Mary Poppins, hawa ni watu ambao wanachangamka zaidi. Wakinywa pombe wanakuwa na vibe, wanapenda kutoka out, kujichanganya na marafiki, kufurahi. Ya, wanakuwa ni watu ambao wanachangamka sana kimtindo huu. Lakini the Nutty Professor sasa, hili ni kundi ambalo wakinywa pombe watu wao wanajiamini kupitiliza. Ni watu ambao wanaweza pia wakaanzisha ugomvi na ni watu ambao wanaweza wakaleta madhara katika jamii. Na kundi la mwisho Mr. Hyde, hawa ni watu hatari zaidi. Ni watu ambao wakinywa pombe watu wao wanaweza wakabadilika kabisa complete. Yani akilewa huyu mtu anaweza akasababisha madhara, akafanya vitu ambavyo ni tofauti kabisa na jamii inavyotaka na inavyokubali. Ni kundi ambalo hatari zaidi. Hebu niambie, wewe ni kundi gani katika makundi haya manne? Yes, rafiki yako ni kundi gani katika makundi haya manne? Je, unajua wewe ni kundi gani? Je, unajua rafiki yako ni kundi gani? Hebu mtagi hapo chini tuweze kuona yeye ni kundi gani. Mtagi alafu andika kundi lake hapo ili tuweze kuona, lakini pia niandikie wewe ni kundi gani hapo chini. Naam. Wakati mwingine tunaambiwa kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako kwa sababu ya tabia hizi ambazo zinajitokeza hususan kwa kundi la mwisho la nne la Mr. Hyde. Mr. Hyde ni watu hatari zaidi wakilewa. Naam, usinywe pombe kupitiliza. Epuka kunywa pombe kupita kiasi ili kuweza kuepuka haya madhara. Naitwa Chuma, nikutakie siku njema kutoka Bongo Brothers. Bye bye.